Waombolezaji wote pamoja na ndugu na marafiki, poleni Wanadodoma wote. Huu msiba umetugusa wote, ni msiba ambao umetuumiza sana sana sana, ila Mungu anajua yote. Mungu anajua kwa nini limetokea hili, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuzuia, lakini ameliruhusu, na kama ameliruhusu tumelipokea kama lilivyo. Kweli mtoto Grayson ni mtoto ambaye ni mshirika wetu, tulikuwa tunaabudu naye pale kanisani. Mtoto alikuwa anampenda Mungu, mtoto alikuwa rafiki wa wengi, anafahamika sana, mtoto mdogo lakini anafahamika sana pale kanisani. Kwa hilo jambo limetuuma sana kama kanisa. Mchungaji kiongozi ndio mume wangu, mimi naitwa Rehema Vangasi ama mama mchungaji Vangasi. Mume wangu ndio mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG URCC, tuko hapa Area D, na hao wengine ni wachungaji wasaidizi pamoja na washirika wote tuliokuja nao. Tumeumizwa sana, tumeumia sana, lakini tunamshukuru Mungu katika yote, maana anasema tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi yake. Hatuna jinsi ya kuzuia. Kijana huyu au mtoto huyu alikuwa mwimbaji wa kwaya ya Shekina, alikuwa anakuja kila Jumamosi kanisani kuja kufanya zoezi kila Jumamosi akiwepo, kama hajasafiri alikuwa anakuja kanisani. Hata Jumamosi hii alikuwepo kanisani kuja kuimba kwaya pamoja na watoto wenzake. Mwalimu wake yuko pale, Mwalimu Amani, unaweza kuinua mkono tu, ndio mwalimu wa Shekina kwaya pale kanisani. Kwa kila siku Jumamosi sisi watoto wetu wanaenda kujifunza, alafu Jumapili wanaimba. Na siku ya Jumapili tulikuwa naye ameimba kanisani, na nikawa nachukua video kidogo, sikujua kwa nini nimemuona. Yaani Mungu anajua yote, lakini tumeumia, ila Mungu ndiye anajua ni mapenzi yake. Alikuwa anaimba, ana furaha. Hiyo Jumamosi nikawa namwambia mwanangu, mjukuu wangu, maana huwa ananikimbilia bibi bibi. Akasema basi nikupeleke nyumbani, kwa sababu tunataka kuondoka na mchungaji, tunataka kurudi, ameshamaliza mazoezi. Akasema hapana, mama atatuma boda anakuja kunichukua, nitaondoka muda si mrefu. Kwa hiyo nikamwacha. Jumapili amekuja kanisani, ameimba pamoja na wenzake, lakini siku ya leo hayupo. Kweli sisi wanadamu ni mavumbi, na kweli mavumbini tutarudi. Maisha yetu ni mafupi sana. Tunachotakiwa kukifanya ni kumcha Mungu peke yake, hakuna kitu kingine. Uwe tajiri uwe na nini, maisha yetu ni mafupi sana. Ukifa unamjua Mungu ni kitu cha thamani sana. Huyu mtoto ni mtoto mdogo sana, hana dhambi, ni mdogo, hajui uovu duniani, lakini tunamwamini Mungu kwamba ameenda mbinguni, amekwenda kupumzika katika kifua cha Baba yetu Mungu wetu, ameachana na shida za dunia. Ninachotaka ukisema ni kwamba Mungu atuponye na roho ya ukatili wa Tanzania. Roho ya ukatili tuachane nayo, tumjue Mungu. Ukimgeukia Mungu, mambo ya ukatili hutakuwa nayo, utamhurumia binadamu mwenzako. Mtu unafanya kwa binadamu kama unafanya kwa mnyama. Tunaenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi, tunafurahi, naangalia mtoto simuoni, sielewi kinachoendelea. Tunakuja kupata taarifa baadaye sana kwamba mtoto hayuko duniani. Mungu atuponye na roho ya ukatili. Mungu atutengeneze. Hebu turejee kwa Mungu. Hii sio roho ya Mungu, sio roho ya kimungu. Mungu atuponye. Tunao sadaka kidogo tu ya rambirambi, nitamkabidhi mfiwa. Mungu awabariki wote mliotukimbilia. Mungu awabariki sana sana. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu. Asingeweza peke yake, lakini majirani, viongozi wote na ndugu tunawashukuru. Asanteni sana.